Yeye ana tunu ndani, yani hajaoa mwanamke wa kawaida. Kwa hiyo in order ya mimi kuendelea kuwa tunu ndani, kufanya vitu vya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo na anahakikisha, hata yeye anasemaga sasa nikikufikia tu ndani wewe utaendeleaje kuwa. Kwa hiyo listening ya kusema kwamba ni sasa usifanye hiki na hiki, hauwezi kuendelea kuwa hivi. Ndio hapo ninaposema namshukuru Mungu nimepata mtu wa tofauti na wa kipekee. Nyewe si mnajijua.
Of course. Na kwenye hicho ambacho amekusupport wakati unaanza kushuti Jua Kali, kwanza maneno yalikuwa mengi kwa sababu umeenda kumreplace Mimi Mars. Wengine wakaanza, oh, amepoa, hajachangamka kama Mimi Mars, oh, mara hapatii kama Mimi Mars na vitu vya namna hiyo. So kuliweka hilo sawa kwamba yale na ulikuwa unayapokeaje watu zile comment, japo wengine walikuwa wanapongeza wanaona wanafanya vizuri, ila wengine wakawa wana diss kwamba hapatii kwenye hiyo nafasi, Lamata amechemka. Wewe kwako hiyo pressure ilikuwaje?
Kusema za kwanza sitaongelea kwa undani kwa sababu hichi kitu kiko ndani ya Lamata Village. Hatukuwahi kutaka kukiongelea. Wengine tulitaka tukiongelea kwa namna very official, ila nadhani hatuwezi. Mimi ni mtu tofauti. Mtu wa kuumia kabla zoea hili na si tayari kuna namna yeye ashamweka kichwani. Kwa hiyo unavyoona amebadilisha kuliko mtu ambaye ni kitu anaamka kubadilika. Niliona frustration wake. Lakini wanaingia barabarani kama rais hafai hata na no.
Kiss na nini.
Alikuwa anatania.
Alikuwa anatania.
Extreme intimacy ambayo imepitiliza kwenye zile kazi. Of course hata wao kwenye makubaliano yenu mnakubaliana kwamba kuna hiki na hiki sitoweza kufika kwenye umbali huu. Lakini pia ili tusipoteze uhalisia sana, sitoweza kujibana sana. Kwa hiyo inabidi mizani ina balance. Na of course unamshirikisha mume wako. Mume wangu mimi ni muelewa. As I said,
Vigezo gani ambavyo pia unaviangalia wewe kwenye tamthilia ili uigize Lulu kama Lulu? Labda wewe sasa
kazi nzuri, mazingira yangu ya kazi yawe mazuri, ushirikiano uwe mzuri. That's it. Mimi sio mtu wa kuchagua sana. Napenda sana kujifunza.